Yesu akawaambia watu, mkishakula mwili wangu ninyi, mkishakula huu mwili, sikiliza, chagueni kula mwili na damu ya Yesu. Maana wengine wote walichagua maisha, wasijue kwamba huyu ndio Bwana wa maisha. Wakachagua maisha ya muda, lakini kumbe Bwana wa maisha yuko pale. Wangelikwenda kwake, angeliwasaidia. Unanielewa? Angewasaidia ili hata wakiwa na pesa waendelee kuishi, lakini wakachagua maisha ya muda mfupi. Kula mwili na damu ya Yesu ni kihistoria. Sasa mwili na damu ya Yesu ni vitu ambavyo watu wamevifanyia mchezo sana, wamevifanya vionekane ni vitu vya kawaida, wamevifanya vionekane ni vitu vya kawaida, kula mwili na damu ya Yesu vinaonekana ni vitu vya kawaida, kumbe ni vitu vikubwa sana ambavyo kusimulia tu peke yake muda hautoshi. Ungenipa hapa kukaa nisimulie, nianze kusema na wewe, na mimi nikwambie ukweli, mimi huwa sichokaji, sichokaji. Yaani ukinipa nafasi ya kunisikiliza naweza kwenda na wewe mpaka saa 12 na bado utaona utamu upo, haupungui utamu, utamu utakuwepo, lakini lazima ukubali kuwa mtu mwenye ufahamu kichwani.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine nitakupa material zingine zitakuwa ngumu sana kwako, lakini material, sikiliza, watu wamezoea siku zote. Kwa nini? Kwa nini watu wanafanya vitu havifanikiwi? Ndicho tunachotaka kujiuliza hapa ili tuingie kwenye hatua ya mwisho, si ndio? Kwa nini watu wanafanya vitu katika maagizo ya Yesu, wanafanya vitu havifanikiwi? Wanataka kuwa wataalamu kuliko Yesu, wanavuka maagizo walioagizwa, hawataki kufanya vile walivyoagizwa. Wanataka kuwa na huruma kuliko Yesu aliye mwenye huruma na upendo mwingi. Sikiliza, Yesu akasema hivi, ndicho kitu tunaweza kufanya dakika chache sana, lakini zitakupa msaada, mwongozo utakao kusaidia baadaye, ili na wewe uvuke kutoka hatua hiyo kwenda hatua ya mbele. Nisikilize, sharti la kwanza, ili uweze kula na kunywa damu na mwili wa Yesu, lazima wewe uwe umejikubali mwenyewe kwanza. Umejikubali kwamba mimi natamani niendelee kukaa na Yesu na dunia achana naye. Ukila na kunywa mwili na damu ya Yesu kama kawaida ya mazoea ambayo watu wamezoea, matokeo yake utakuwa failure, yaani hakuna matokeo utakayoyaona. Kwa nini? Sikiliza, wataalamu na viongozi wengi unajua kuna mahali nikifika naona kwamba niseme na hao walioko ndani tu. Iko hivi. Wataalamu wengi tunaowapata sasa hivi ambao wangetusaidia sisi ili tuvuke kutoka kwenye hili eneo tunalotembea nalo twende kwenye eneo la pili, wao wenyewe walishasarenda. Iko hivi, mimi ni mtaalamu, mimi najua kutengeneza hizi juice za aina mbalimbali, lakini juice artificial kama Fanta, Quench, kutengeneza Fruto, ninazitengeneza hizi na ujuzi nilichukulia nchi ya Uganda, ndipo nilikwenda kuchukua ujuzi huo. Nilikuwa na vision ya kutengeneza kiwanda cha vinywaji wakati huo.
Fruto inatengenezwa na chemical, yaani zipo chemical ambazo ukizichanganya zinatengeneza ile fruto, inakuwa na ladha ile ile kama mzabibu, lakini si mzabibu, imetengenezwa iliwe kama mzabibu. Na Yesu akiondoka alisema maneno haya, mimi naondoka, nendeni mkatuandalie karamu. Akawatuma watu kwenda kuandaa. Akifika pale akawaambia wanafunzi wake hivi, sitakunywa mzao wa mzabibu tena mpaka nitakapokunywa ile mpya wapi? Mbinguni. Mzao wa mzabibu ndio Yesu aliufananisha na damu yake, sio fruit, sio chemical. Kwa nini alifananisha mzao wa mzabibu na damu yake? Mzabibu unatoka kwenye mmea hai. Yaani mzabibu ili ukamue lazima uwe umetoka kwenye mmea hai, alafu ukamue ile juisi yake uihifadhi tayari kwa ajili ya meza ya Bwana, maana Bwana ndicho alichoagiza. Sasa tukirudi nyuma tunajikuta hivi, sisi kama Wapentekoste tunasema hivi, unaweza kutumia fruto na unaweza kutumia Fanta na unaweza kutumia chochote hapo kilichoko hapo. Ukitafuta sababu watakueleza nyingi. Sasa sitaki kwenda huko. Na kama unaweza kutumia Fanta na mkate ukaifanya ile Fanta kuwa ndiyo maagizo ya Bwana Yesu. Bwana Yesu hakusema mkatumie Fanta ambayo itawakilisha damu yangu. Hakusema hivyo. Maana yake unapotumia Fanta uko nyuma ya agizo, nje ya agizo. Unapotumia fruto umeupendezesha moyo wako, maana haitokani na mzao wa mzabibu. Sasa unapotumia jambo lolote linalokuwa kinyume na agizo, maana yake wewe uko nje ya ukuta, na unapokuwa nje ya ukuta, matokeo yake hautafanikiwa. Principle ya kuwa tajiri lazima ni kujinyima, yaani uwe upunguze matumizi, matumizi yako yawe na wastani, ndipo sasa uweze kuwa tajiri. Haiwezekani unapata shilingi 10,000 alafu unakula 15,000 alafu unasema nataka kuwa tajiri na ninataka maendeleo. Hiki ni kitu ambacho kitakuwa kinyume na principle za utajiri. Utajiri ni kujibana, yaani matumizi yako, kama unapata 10,000, matumizi yako yapunguze at least yaje 5,000, ili 5,000 iwe inabaki kwenye akaunti. Huo ndio utajiri. Kula bila mahesabu ni umaskini. Sasa somo la umaskini na ufukara tunaweza kufundishana wakati mwingine, kwa sababu mimi ni mwanauchumi, ninajua nini tunafanya. Sasa tutafundishana wakati mwingine. Unataka kutoka, unataka maendeleo, wewe ni kijana, Maisha yako nataka yasonge mbele, ulete mabadiliko, ni kukaa kufundishana na ufate principle zile za mafundisho, ni kufungua akili kidogo. Ukienda njia hii unafika hapa nani hapa Masai Camp. Ukienda pale kwenye kona kuna kaoshi iko hapa pembeni. Nilikuwa nasafisha gari yangu, nilikuwa napitia njia hii nikienda nyumbani. Mimi nafanya kazi ya Injili, lakini Injili inayofanikiwa kwa kuwa ninafanya kazi za mikono pia. Nafanya kazi za mikono na siupi sana nafasi usingizi, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba wavivu watavaa nguo zenye viraka, na mimi sitaki kuwa mvivu nivae nguo zenye viraka, nataka kuvaa nguo nzuri. Sikiliza hapo hapo Masai Camp nilikaa na vijana pale pembeni, nikamwambia hivi, nyie vijana mnapata shilingi ngapi? Nikamwambia mzee, hapa 30, 30,000 mpaka 50 kwa siku tunapata. Yaani kila mmoja anafanya kazi pale anapata 30 mpaka 50. Nikamwambia mbona maisha yenu magumu? Yaani hiki ndicho Bwana Yesu alikuwa anawafundisha watu wake kwamba mkila mwili wangu na kuinywa damu yangu mtakuwa mmeupata uzima wa milele. Sasa mbona maisha yanaonekana magumu? Anasema mzee, hii hela haitoshi. Hela ni ndogo 50, eti 50 ni ndogo. Haitoshi. Sasa nikauliza inayotosha ni ngapi? Kama tungekuwa tunapata laki hivi, laki na nusu. Yaani huyu ni mtu mmoja anataka mshahara wa mtu anaopokea akiwa anafanya kazi kwa mtu 150,000 kwa mwezi. Yeye 50 kwake ni ndogo. Niambia sasa, sikilizeni, naomba maana vijana mko watatu hapo, naomba hivi mbadilike sasa, yaani mwanze hatua mpya, mwende na hatua yangu. Chukua mayai kreti mbili yenyewe hiyo 50, nunua debe la unga, majiko si mnayo ya gesi? Ananiambia hey. Okay, sasa sikiliza, kila asubuhi unapokuja kazini, pika ugali wako mkubwa, tengeneza mayai yawe mboga, au ukiona umechoka nayo nunua mchicha wa 300 mpaka 500, unakatakata mchicha, unatengeneza mara moja, unakula ugali wako, alafu kunywa maji, alafu mengine beba njoo nayo hapa kao. Kwa hivyo wakati wenzako wanahangaika hapa, oh, wewe mama nani? Wewe unateremshia maji, maana tumbo lako lina kila kitu ndani. Umeelewa? Kwa hivyo naona mchana wako wewe wote hautahangaika na chakula, maana ulishakula tayari. Alafu ikifika jioni, naomba hivi, na mimi nawaachia 20,000, lakini 30 pelekeni kwa muhindi yule anauza pikipiki pale, muweke hapo, mlipe polepole. 30,000 mara mwezi ni shilingi ngapi? Eh?
900,000.
900,000. Pikipiki wakati ule zinauzwa 1,800,000. Mpaka na 750,000. Okay, 1,750,000. Msikilize. Huyu mtu anahitaji kuwa na pikipiki. Ili awe na pikipiki anahitaji miezi mingapi? Miwili. Atakuwa na pikipiki tayari. Na chenje na baki. Mpe mtu wa mkataba. Wewe endelea kusafisha magari. Na upeleke pale unapeleka. Baada ya miezi 4 atakuwa na pikipiki ngapi?
Mbili.
Eh?
Mbili.
Atakuwa na mbili. Baada ya miezi 8
Ana nne.
ana pikipiki 4.
Na hii nyingine itakuwa nayo inazaa sasa, atakuwa inawezekana tano.
Yaani huko kwenye kuzaa chana nako wewe twende kwenye pikipiki 4. Mtu anaitwa ana pikipiki 4 wanamletea shilingi wakati huo analeta shilingi 5,000, 10,000. Ilikuwa 10,000. Anapokea 10,000 kila siku. Maana yake kwa mwezi anapokea shilingi ngapi? Eh?
300,000.
300,000. Eh?
Kwa pikipiki moja 300,000.
Kwa pikipiki moja. Kwa nne kwa mwezi Milioni na laki mbili.
Milioni na laki mbili.
Huyu mtu unaweza kumuita ni maskini? Nikamwambia hata ufikishe pikipiki nne, endelea kufanya hivyo nilivyokuelekeza, endelea kufanya kazi niliyokupa. Sasa badala ya kununua pikipiki zile unazopata kwenye pikipiki, unaenda kwa Mrombo. Wakati ule viwanja vilikuwa nauzwa 800, 700, 500, unaweza kupata ule kwa Mrombo enzi hiyo. Nenda kwa Mrombo, nunua kiwanja, zinaporudi jengo. Sasa utakaa kwako, lakini bado unaosha. Nikampa miaka 2, wewe ni tajiri hapa mjini. Unanisikiliza? Sasa Bwana Yesu anawaambia watu, ninyi sikilizeni, ninyi hampaswi kupata shida hapa duniani. Tatizo lenu moja tu ni kula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Tuliposoma neno, hawa watu wakawa badala ya kushika neno wakawa wanabishana na neno. Awezaje kutuambia tule mwili wake huyu jamaa? Na kuinywa damu yake. Si unaona hili jambo ni kama gumu?
Ngumu.
Eh? Si ni gumu? Sasa nisikilize vizuri. Na hili zoezi sikufanya hapo tu. Hata pale Manjis walikuwa jamaa wanaweka viraka, nani wanaziba viraka. Zamani hizo kulikuwa na bwana mmoja kama Msomali alikuwa anazima. Nikakaa nikawaambia, sikilizeni nyie, yaani huyu Mhindi Manjis akigundua hela mnayopata hapa mnafukuzwa, hii hela anatakiwa kusanya yeye. Uliona utani ulipita mwaka. Mwaka wa pili nilikuja kukutana na mtu ananiambia, bwana pale tulishafukuzwa. Ile dili ilikuu. Sikiliza, wale jamaa walikuwa wanapata pale wanagawana jioni, kila mtu anaondoka na lake. Lakini hawakufanya kitu. Isipokuwa huyu jamaa pale kama Msomali kwao ni matejeo pale. Yeye akanunua mabati, akanunua matofali akaweka chini, akanunua mbao akaweka chini. Mara ya mwisho nilimkuta panone ile ya kona Nairobi pale. Wakati imefunguliwa tu ni mpya. Huko amefukuzwa ndio huko akasema, si mzee, yaani ile kitu ulisema pale ilitokea vile vile.